Asilimia 45 ya watoto kwenye baadhi ya maeneo nchini wanakabiliwa na utapiamlo, na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la World Vision linalofanya shughuli zake kwenye wilaya 36 za mikoa 13 ya Tanzania. World Vision imesema tatizo kuu la utapiamlo kwa watoto nchini sio ukosefu wa chakula pekee, bali aina ya vyakula na namna vinavyoandaliwa, huku wanawake wajawazito nao wakiwekwa kwenye kundi lililo hatarini zaidi kukumbwa na utapiamlo. Mkurugenzi miradi wa World Vision Tanzania amebainisha hayo jijini Arusha wakati wa kongamano linalojumuisha wadau wa sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kujadili masuala yahusuyo lishe kwenye jamii.
Tatizo la lishe katika nchi hii ya Tanzania ni kubwa sana. Kuna maeneo ambayo utapiamlo kwa watoto unaenda kwa kiwango cha hata asilimia 42, 45. Kwa hiyo tatizo ni kubwa mno, na kwa bahati mbaya sio kwamba tatizo la lishe linaweza likamalizwa kwa kupeleka watoto hospitali. Ni tatizo ambalo linaweza likamalizwa kwa wananchi wenyewe kujua kitu gani cha kulisha. Tatizo sio kwamba watu hawana chakula. Tatizo ni kwamba watu hawajui walishe kitu gani.
Tulifundishwa kupima watoto wenye utapiamlo kutumia mwaki, mkono, yani uzito pamoja na umri. Tulipofundishwa vile tukajua watoto wenye utapiamlo kule kwetu ni wengi sana.
Kutokana na hali hiyo, wataalamu wa masuala ya lishe waliokuwa kwenye kongamano hilo la Arusha wametilia mkazo ulaji wa mboga mboga, hususan mmea aina ya mchicha nafaka unaotajwa kushika nafasi ya 19 kwa ubora wa protini duniani.
Mchicha nafaka ni zao ambao wengi wanaweza kulima kwa sababu linatumia maji kidogo, 2 ya 3 ya maji yanayotumika kwenye mahindi inaweza kutumia kuzalisha na kufanya mchakato wa mchicha nafaka ili Watanzania wengi waweze kutumia. Na kumekuwa na tamaduni za watu kuona kwamba mchicha ni zao au ni kitu au ni chakula kwa ajili ya maskini. Hapana. Mchicha, hasa mchicha nafaka tunaousema, ni mchicha wenye lishe bora na una laisini na virutubisho vingine ambavyo vinaweza kusaidia jamii kuitoa katika hatua moja kuipeleka katika hatua nyingine. Niwakaribishe wote kujiunga na kufanya kulima na zaidi sana kutumia mchicha nafaka.
Pia mchicha unauzwa kila mahali na unahimili ukame. Kwa hiyo ni zao ambalo kama tukiwa tunaendelea kuliboresha na tusahau michicha yetu ile ya kizamani pamoja na hii michicha ambayo imefanyiwa utafiti na imeboreshwa, lakini kuna michicha ambayo inazalishwa sehemu mbalimbali vijijini na ina ubora wake. Na lengo lingine pia ni kwamba kuna aina ya michicha ambayo watu wanafikiri hailiwi, wanafikiri labda ni ya nguruwe, wanaita pigweed, lakini ukija ukiangalia watafiti wanatuambia kwamba michicha hiyo pia inaweza ikaliwa.